Ukiwa na juhudi, ukiwa mchungaji uwe na juhudi ya kutafuta uchaji wa uchungaji, uwe na juhudi ya kutafuta uchaji wa Kristo. Kwa kama ni kijana, tafuta uchaji wa kuwa kijana. Kijana ni mtu gani? Ana fight maisha. Wewe kijana umekuwa, shule umemaliza, vyuo umemaliza, umekaa nyumbani, unashindwa kujiongeza elimu, ajira hamna, lakini unashindwa wewe kutafuta bidii hiyo. Na Biblia inataja neno bidii mara nyingi sana katika Biblia. Mpaka kwenye maombi anasema kuomba kwake kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Na hiyo anasema kufanya kazi kwenye mikono ya mtu kwa faa sana anapofanya kwa bidii. Wewe unajishughulisha, unafanya tu ovyo ovyo. Fanya kwa bidii. Ukiwa kijana utengeneze ujana kwa bidii. Sawa? Watu wajue ni kijana kwa bidii. Wanashangaa kijana anakuja hapa, mchungaji anaagiza chukua Biblia. Kijana anaenda kuchukua Biblia, utafikiri miguu mpaka unajiuliza nimetuma kijana au nimetuma mzee? Chukua mic. Hata ukimtuma mzee wangu kule mwinjilisti na mission yule, anaweza akakimbia. Unakuta kijana hafanyi bidii ya kuonyesha kwamba ni kijana. Onyesha shughuli yoyote, watu wajue, maana yake wewe ujijue na kwamba wewe ni kijana. Wewe kwa mfano, haya tunasema vijana wasimame, unakuta amevaa kikoi huku, kitenge kingine kikanga kimeandikwa tusitafutane. Appearance yako inaonyesha tu kijana, hata kuongea, wearing style, umevaa kama kijana, watu wanasema ni kijana. Unakuta kijana maparachichi yamevuja toka jana ya t-shirt. Ndio yupo kuimba hapa, amesimama hapa, mchungaji ameita vijana kuimba, ndio anaimba hapa, t-shirt imeandikwa kama noma na iwe noma. Yaani wewe unajiuliza, nina vijana wa ovyo hivi? Hebu jiangalie mwenyewe kwa kabla hujatoka, kwanza jiangalie. Kijana anajiassess before. Unajiassess mwenyewe. Toka toka tu usijue ovyo ovyo tu. Hebu muangalie mwenzako, mwambie muangalie, mwambie umejiassess. Yaani mwenyewe kwamba hata nikipita watu wanasema tuna kijana, vijana wasogee, watu wanasema kweli that's the guys. Wamesimama pale, ladies and wamekaa pale wanazungumza, mpaka unasema kweli ni vijana kanisa la Moja. Wanaingia kuimba, wanaimba vijana kweli yani, wanaimba wasema stage wanaingia ni dinari ya ICS kanisa vijana hii yao. Safi. Wapo clear. Shika unakutana na kijana yani. Hana hajielewi. Hajielewi yani. Yaani jasho kwenye kiatu mpaka huku. Yaani ndama zimepigwa ni mpaka huku yani. Na anaingia stejini yani. Akivua kiatu socks harufu itapita humu ndani humu. Yaani kijana zitapita humu. Au wanawasikia wenyewe, mnaacha kuninong'oneza, mnaongea wasikie. Ndio utandawazi. Yaani unajiharibu, unaacha kujiasisi mwenyewe kwenye utandawazi wako.